Bana, mambo vipi? Karibu kwenye Campus Celebrity New Season, Season 3. Tushapiga episode ya kwanza na hii ni episode ya pili. Niko na Madam Vice. Tulimtafuta sana, mambo hapa katikati yakatokea mengi, kila nikimtafuta excuse zinakuwa nyingi, lakini leo nikaamua nimdake. Kwa sababu vyovyote vile lazima tukae tupige story. Mimi naitwa Modo Mr. On Air, man of the match. Hii ni Modoo TV Online. Cha kufanya hapo chini subscribe, bonyeza pia na alama kengele, utakuwa umetisha sana. Man behind the camera ni Easy. Haya jamaa, deal na pictures pamoja na video, wa check Instagram watumia easy_studio. Tuko na story nyingi sana za kuzungumza hapa na Evitha Richard, Vice President wa Chuo cha Uhasibu Arusha, lakini kuna title nyingi sana ambazo anazo, sitaki kumtambulisha yeye, atajitambulisha yeye mwenyewe, si ndio? Mambo?
Poa, vipi?
You good?
I'm fine.
Kabisa.
Kabisa.
Hii ni mara ya pili tunapiga story.
Yeah.
Mara ya kwanza haikuwa exclusive, ilikuwa tulikutana kwa sababu ya issues za Mr. na Miss IAA. But how do you feel kuwepo na Modoo TV hapa?
Yes. Yeah, I feel so blessed. I feel so blessed and yes.
Like
Yeah.
sawa, mimi naweza kukaa na kufahamu vizuri, lakini ambaye anatizama sasa hivi angependa kujua kidogo. Your full name, title yako, ulizaliwa wapi?
My name is Evitha Mtayoba. Ni makamu wa rais wa wanafunzi Chuo cha Uhasibu Arusha. Nina miaka 21.
We.
Yes, nimezaliwa Kagera, Bukoba, lakini nimezaliwa Bukoba mjini.
Okay. So ni Mhaya.
Yes. Yeah, mimi ni Mhaya.
Bado kuna kitu kimoja hujamalizia. I'm single.
Yes, I'm single. I'm not married.
Lakini upo kwenye
Bado sijaanza mahusiano.
mtoto eti eh?
Bado mtoto.
Sawa, Evitha, siku hizi unang'aa sana. Kuna siri gani ya urembo wako?
Mimi naweza nikasema sidhani kama naifahamu, lakini just nimeridhika. Alafu nimerelax, alafu nime cope up na mazingira, so everything is fine.
Ni nani ambaye anakuridhisha kila siku? Kila siku tukipiga story ananiambia nimeridhika.
No. Sometimes unaweza kukaa kwenye mazingira and you just umeyazoea mazingira, umetokea kuyachukulia poa, kuyafurahia no matter what you're passing through.
Okay.
So mimi kuridhika ndo, yes, ndo mchongo mzima.
Sawa, nakubali. By the way, niko na Vice President wa Chuo cha Uhasibu. Season 2 tulipiga story na rais. This time around tunapiga story na Vice President. Naamini kuna mengi sana ambayo natamani kuyasikia kutoka kwake. Safari yako ya uongozi ilianzia uhasibu au since huko nyuma tayari ulishakuwa kiongozi?
Safari yangu ya uongozi haijaanzia Chuo cha Uhasibu Arusha.
Okay.
Imeanzia, nimekuwa na background kidogo kidogo advanced level, ila pia hata ordinary levels. Lakini pia hata baada ya kufika Chuo cha Uhasibu Arusha, sikuwa nimekaa tu na watu, maana the way activities ninazofanya ndo zimenitambulisha. Nilikuwa ada chini ya club fulani hivi inaitwa One Family, club ya kusaidia watu yatima, since I love society touching activities. Kwa hiyo kupitia hiyo nimekutana na watu, nimeinteract na wanafunzi, na nadhani hiyo ndo imekuwa yani kitu cha kwanza cha mimi kunitambulisha na kitu cha kwanza cha watu kuona kwamba wanaweza kunipa dhamana ya mimi kusimama. Yes.
So baada ya hapo kicho kutusu sasa, yani kikakufanya okay, ngoja niingie kwenye kinyang'anyiro cha kugombea vice president. Ni nini? Nani ambaye alikuinspire? Au kuna mtu alikuforce? Au kuna mtu alikuambia okay, you can do it? Au wewe mwenyewe tu ulijipush?
Mimi naweza nikasema sometimes kuna vitu we have lakini we don't see. Yani people see what we don't see sometimes. Kwa hiyo mimi kwangu it was that way. Sikuwahi kuona kama I could be, yani kama ningeweza, no. Lakini people were like, mbona kama unaweza, mbona you can be. Sisi tukiangalia hapa we don't see kama unaweza kuna mtu anaweza kufika your levels, kuna mtu anaweza compete naye na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mtu pia wa kwanza ambaye alinipa courage, he was my president, Sunday Cuthbert Masawe. Yani ni mtu ambaye amechukua nafasi kubwa sana kwenye maisha yangu.
Okay.
Apart from being a leader, he has been a brother, he has been someone who has taught me.
Okay.
Mimi he has taught me leadership. Kuna vitu unafika unasema mbona kama I cannot do it. Yani ni mtu wa kwanza ambaye anakuwa nyuma anasema you can go try it, you're the best. Yani I always see him mentoring me. So he has been my mentor, he has been my brother. Kwa baada ya kumwambia kama yeye alinitafuta, nakumbuka the first place, akasema kuna mdada anaitwa Evitha. Ngoja ni na kwa ni Innovation Summit. Niko pale na uza zangu yogurt nini nini.
Akaja akasema, "Can I talk with you?" Nikasema, "Fine. I'm called Sunday. Unaitwa nani?" Maana alikuwa ni one of the organizers wa Innovation Summit. Nikasema, "I'm called Evita." Akasema, "Okay, can we meet?" Na tukaongea. Kwa siku hiyo nimemeet naye, akasema, "Mbona you can be a leader, you can be someone great." Nikasema, "Mbona sijai kujiona huko?"
Wakati anakwambia tunaweza kukutana tukaongea, kitu gani ulikuwa unafikiria maybe angekuambia?
Yani I thought labda, yani sababu ya biashara, labda I thought he could have told me kwa nini biashara yako si kwa sababu Innovation Summit tulikuwa kwenye exhibition, so we were showing up the products, and I thought angeniambia labda kwa nini biashara yako usikuze, kwa nini usi expand your business, lakini no, yani he was totally. Kwa hiyo akaniambia, "Just go sit, make up your mind, alafu nifate." So from that very beginning, me, he was never even someone I've ever met, lakini kwa unajua kwenye kampeni people they're like, kuna mtu anaitwa Sunday. Yani kwa mtu, lakini mimi nikisema, "Who is Sunday?" Yani who is Sunday? Mbona nasikia tunasema Sunday, Sunday ameorganize Innovation Summit. Sunday he is the nini, Sunday ni you know, yes. Kwa hiyo nikawa nasema okay, I wanna learn from him, I wanna know him. Na the very last thing ni kama sisi damu zetu zikaja, yani tukaja kukuta like we have something in common. Unajua ni vigumu sana when you meet someone na mkakuta okay, kumbe we have stuff zinafanana. Yani me and him, yani sijui nisemeje, lakini we tukajikuta tumecollide and we have, so he started teaching me like be confident, be hivi, be positive. Yani yes, yes, imekuwa mtu wa kwanza kuni-inspire na kuni-drive mimi up to tomorrow. Sijajua after hapa nitakuwa wapi, lakini hadi kesho, kesho kutwa I always tell me kwamba I will always recognize you no matter where I will be. So that is the promise. Na ni mtu kweli ambaye amenifufua. I never thought, yani yes, na amenibeba mpaka ifika kwenye kampeni.
Kama ungekuja kuwa kiongozi.
I'm like, mbona kama I'm tired, alafu mimi sio mambo yangu.
Ngoja, unadhani mpaka ulishinda, ulipita kutokana na upepo wa Sunday kwa sababu yeye tayari alikuwa tayari kashatengeneza mazingira mazuri, au na wewe uwezo wako ndio umekufanya ukapita?
No, uwezo wangu naweza kusema, kwa sababu I had my votes.
Okay.
Na unajua kila mtu alikuwa na votes zake. Sunday has his votes and I had my votes. Ko mimi kwenye ladies nilikuwa ni mtu mwenye votes kubwa sana, nyingi sana, nyingi zaidi ya 700 na kitu. Yes, 700 na watu wengine nilikuwa naacha range ya 500 na yani mtu aliyokuwa yuko nyuma yangu alikuwa na 300 na kitu, sijui 400. Ko nikuja kusema okay, kumbe I had my ticket. I had that people trusting me. Ko people they also trusted me. Apart from kwamba people they knew Sunday, lakini I had my chance. I had people, I had my trust. Ko sikutembea kwa kwamba Sunday he was, yes, alikuwa na upepo wake and I had my own upepo.
Kwa upepo wa Sunday. Ungekuwa upande tofauti na Sunday, unadhani ungepita pia?
They came to be. Yes, ningekuwa upande tofauti na Sunday, the same way ningepita, kwa sababu nilikuwa mpaka inafika situation nasema okay, mimi napita, mimi ninaweza, I have something, I have people, people trust me, people they're like, ko ilifika hatua nikasema yes.
Sawa. Sawa, hapo hapo speaking about jinsi Sunday alivyokutoa na jinsi mlivyokuwa kwenye mlivyojikuta mna chemistry kubwa, mbali ya ushirikiano ambao mko nao kwenye masuala ya leadership na kutengeneza mfumo mzuri wa uongozi, you guys are friends, just friends, kwa sababu mmezungumza yani he's like yani unashindwa mpaka kuongea, means kuna vitu vikubwa ambavyo amevitengeneza kwako, mbali na vitu ambavyo amevitengeneza katika mazingira ya uongozi, vitu gani ambavyo amekufanyia vikubwa mpaka unafikia hatua ya kusema okay?
Yes. Yeah. Okay. Yani oh, mimi napenda kusema like kila mtu as sijui they call it a blessing, lakini Sunday he has ame create a family. Mimi he had his own family kabla tujakutana na mimi. I had my own family, yani family like people who will be with you no matter what situation, watu ambao utakuwa nao.
People around you, okay.
Lakini after meeting him I became part of my family. Kwa hiyo my whole family became Sunday's family. Kwa hiyo we came as one, we became a family. Yani ni mtu ambaye hata nikiwa na shida mimi hapa leo, hana hela, lakini utatoboa. Yani he has people. Kwa hiyo mimi katikati ya vitu ambavyo najivunia kwake, he has people. Yani ana circulation ya people. Like, "Brother, I have a problem," ni mtu ambaye anasema, "Evita, I don't have cash," lakini one call, it solves your all problems. Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa ambacho
Kwa hiyo maana ni hivyo tu, hamkuwahi okay, haikuwahi kufika hatua you kama mwana msichana ukasema okay, I wish maybe
yo nimeshaelewa unakoelekea.
you understand, kwa sababu tayari okay, he's a gentleman na ana vitu vingi vizuri na tayari amekuwa msaada kwako. Haikufika hatua labda ukasema okay, by the way, lakini ni mtu ambaye unaweza kumatch naye?
No, yani we have never been there, lakini Respect kwanza, respect imetangulia sana sisi kwenye mahusiano yetu au kwenye urafiki wetu au kwenye uongozi wetu.
Lakini anything can happen between you.
No, kwa sababu we have boundaries.
Because you are uko single na
Who told you that?
you said uko single.
Yes, I'm single, right? If about him, who told you he is?
Okay, kwa mfano yeye akiwa single.
He is my brother. Yani sijawahi kufikiria to be there.
Ah, okay, sawa. Tuachane na hizo mambo. Speaking of Sunday, kwa sababu pia hata mimi ni mshikaji wangu sana. Nilikuwa nakutambulisha mwanzoni lakini nikaogopa kutambulisha cheo ambacho sina uhakika nacho. We all know what's going on now katika swala la uongozi wa ISO, serikali ya wanafunzi chuo cha uhasibu Arusha. According to wakulungwa kwa mtaani, katika position tatu zile sasa hivi peke yako ndo umebakia. So are you in a position of calling yourself a president, au bado kuna vitu inabidi tuvisubiri aliweze kukamilika kuwa rais? Kwa sababu tulianza kuyashuhudia kwa Mama Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pale ambapo Magufuli alifariki akawa rais. Pengine na kwako kitu hicho hicho, the same thing inaweza kutokea kwako.
Okay. Mimi sasa hivi ni makamu wa rais. Sijakuwa rais rasmi wala sijui mwenyewe, yani kama ambavyo hamjui, the same happens, lakini mimi natamani niwatie hofu, niwatoe hofu kwamba everything will be fine.
Okay.
Let's be patient and let's, yani we believe in God's plans. Kuna mtu anapenda kuniambia, "Do you believe in God's plans?" Yes. Believe in God's plans. Naamini wakati wa Mungu ni wakati sahihi na Mungu ana mipango pia mizuri, na kwa katika yote ni pamoja na kumshukuru Mungu kwa kile kinachotokea. Kwenye kile kinachotokea you should not blame and be like no, unamwambia Mungu asante kwa sababu unafahamu. Lakini right now haijafikia conclusion kwamba what's going to happen or am I going to be a president?
Lakini according to katiba inaonekana ndivyo ambavyo itakuwa. Ni kitendo cha muda tu.
Yes, ni kitendo cha muda na ni kitendo pia cha, yes, muda na patience, kwa sababu pia maamuzi pia hayajafika kikomo. Maamuzi ya swala lake bado hayajafikiwa, kwa hiyo hatuwezi kuongea.
Lakini sasa hivi ambaye anaiongoza chuo cha uhasibu Arusha kwenye upande wa wanafunzi ni wewe.
Yes, na hii iende kwa wanawake wote, ni iende kwa mabinti wote kwamba no matter what au no matter where you can stand and do things. Sometimes yani watu wanaogopa like mimi nitawezaje na nini na nini. Hii ni kuonesha kwamba we can do things. Yani hata wanaume pia wanatuamini, when I'm not there, Evita can do something. Umeona? If imagine kama I could have been a burden to him au ningekuwa namtegemea, kuna vitu visingeweza kwenda, lakini amenifundisha nyakati kwamba kuna wakati nitakuwepo, kuna wakati sitokuwepo. Kwa hiyo through learning through him imenisaidia mimi hata wakati huu I can handle some stuffs alone na zote zikawa sawa. I'm not shaken by anything. Kwa hiyo wewe mtoto wa kike, yamkini umekaa sehemu and you are unaogopa uongozi, unahisi kama uongozi ni kitu kikubwa. Hapana, kuwa na ujasiri, lakini pia jifunze.
Sawa.
Yes.
Speaking of ISO cabinet, what happened to the Prime Minister of ISO?
Okay. I don't think that thing is formal. Siwezi kulisema kwa sababu sijawahi ku, yes, sometimes naweza nikasema huwezi kuongea kitu chenye una uhakika nacho na nini, lakini mimi kwangu it's not formal. It's just kitu ambacho kinazuka kama vitu vingine vinavyovuma, yes, lakini to the siwezi nikasema kwamba I have been an evidence.
Kinavuma. So is he a prime till now?
He is still a prime minister kwa sababu, yes, I'm really sure, kwa sababu hakuna
Are you sure? Hakuna taarifa ambayo umepokea labda sio prime minister.
Kwa sababu anayetoa taarifa, kwa sababu rais ndo anaye, according to katiba yetu mpya, rais anamchagua waziri mkuu, na kama asingekuwa waziri mkuu, yamkini notice ingeshatoka kutoka kwa rais kwamba si waziri mkuu.
Rais nani sasa? Kwa sababu hatuna rais
Inatokana na rais anaye assume the office. When the president is not there, so the vice president can assume the office.
ambaye ni wewe.
Lakini right now all the mandatory and power anazo Sunday according to the laws, lakini as long as I'm assuming the office and decisions zingekuwa zimeshafanyaje, zimeshatoka.
Kwa hiyo kuamua ni Sunday au ni wewe kwamba yeye ni prime au Sunday anaamua?
Sunday ndo anayeamua. Yes. Kwa hiyo I think mambo ya Sunday pia akiwa amekaa sawa, lazima mambo yote yanakuwa sawa.
Okay, sawa. Kwa hiyo ina maana wewe umekaa kama kivuli kwa sasa ukaimu.
Yes, mimi nina, yeah.
Ah, sawa. Tumalizie malizie. Speaking of what happened to Mr. President, Wewe kama mtu wake wa karibu, rafiki, apart from kuwa tu wewe ni vice president, wewe tu kama mshikaji wake rafiki, wewe ulilichukuliaje? For the first time, for the very first time umesikia kwamba Bwana Sunday Cuthbert amekutana na hichi na hichi na hichi na hichi ambacho kitampelekea kuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Wewe ulipokeaje hizo taarifa?
Yes. Ule ulikuwa ni wakati ambao mimi I'm always mtu ambaye I blast into tears and anything which could happen I could have. Sunday uko wapi? Niko ofisini nalia. Yani nilie hasira zangu ziishi kwa yani kwake. Kwa hiyo inafika situation ni mtu ambaye you need to cry to, ni mtu ambaye you need to comfort and say everything will be fine and say let's stand, let's believe, let's see what God is trying to do. Kwa hiyo kwa wakati huo, trust me, I found myself strong than ever. Huo ni wakati ambao I came down and said, hapa when I'm weak, what, yes, when I'm like, oh, he's not there, what will go on, then what?
Vitu vitaharibika.
Kwa hiyo ilikuwa ni situation ambayo I was so confident kwamba he will get through that, kwa sababu nilikuwa ninaamini kwamba mitihani ipo na imepangwa kwa ajili ya kila mtu.
Okay.
Yamkini mtihani wake umekuja kwa namna hiyo, lakini what we need to do is not to kuinama na kuumia na kusikitika, no, is to wake up and face the challenge.
So the last time tunaongea ulikuwa katika mchakato ya kwenye kikao cha kupitisha matokeo ya supplementary, lakini pia miongoni mwa topic au mada ambazo zilikuwa kwenye hicho kikao ni issue ya Mr. Sunday Cuthbert. Mlikuwa mnakwenda kuzungumzia. After that time nilikutafuta sana, ukawa kimya, ukawa hupatikani, upokei simu, nikajua huenda ikawa vilivyotokea kwenye kikao vimepelekea pia wewe kutokuwa katika hali nzuri. By the way, what happened kwenye kikao kuhusiana na specific kuhusiana na issue ya Sunday?
It was nothing big kwa sababu hata haikuongelewa as a topic, kwa hakikuwa kitu kikubwa, and bad enough alokuwa
Deputy.
deputy rector wa accounting na hiyo ARC, DRARC tunamuita, he was not there. Kwa hiyo kuna mtu ana assume, kwa hiyo kwa hamna mtu ambaye anaweza kufanya decisions on kuhusu swala la Sunday, sababu ilikuwa mikononi mwake. So they just wakaongea tu kama like kuna watu wamekamatwa na cases, ila issue yao inashughulikiwa. Kwa nothing big kwenye hicho kikao, nothing was serious.
So tumalize, tupate the general conclusion now. Tutarajie nini kwenye hii issue ya Mr. Sunday Cuthbert now?
Tutarajie, siwezi kusema tutarajie, ila tuwe wavumilivu na tuamini katika mipango ya Mungu. Mi naamini when God makes something, yani he can, yani when God plans no one can change unless his mercy and everything. Kwa hiyo Mungu ana mipango yake. Sometimes unafika hatua your blames, yani akili into his shoes.
Okay.
I'm really into his shoes.
Sawa. Tuachane na haya maswala kwa sababu hayajengi sana. Let's speak about the thing ambayo sasa hivi ipo kwenye akili za wanafunzi wengi wa chuo cha Uhasibu Arusha, right? Freshers, ndio?
Yeah.
People wanna know. Hilo ndo litakuwa swali langu la mwisho, then tunafunga. Kuna mchakato gani unaendelea mpaka sasa kuhusu freshers? Hatutaki, okay, wanafunzi wengi hawataki freshers idondokee mwaka 2022.
Haiwezi kufika.
Na hapa tarehe 10 kesho kutwa kuna graduation.
Ni kweli.
Baada ya hapo Jumamosi inayofuata means ni karibia na Christmas. Mambo yanaweza kawa uongo kutekeleza freshers.
Hapana, ni mipango.
So tutarajie nini kwenye freshers lini?
Mimi it's this, yani huu mwaka haupiti. What I have to tell you ni kwamba we are in the preparations, kwa sababu serikali yetu sisi ndio inafanya freshers since katiba ishapita and tupo mpaka mwezi wa 6 huko. Yani we still have to do a lot of things. Lakini pia tuko kwenye michakato. Tarehe 4 tutakuwa na bonanza la kufungua, la kukaribisha freshers.
Okay.
The next Saturday itakuwa ni inter university, itakuwa ni female, yani tutakuwa tunazindua michezo ya kike, michezo ya mpira wa football ladies, tutakuwa tuna basketball ladies, yani kila team tunazindua team ya wanawake.
Okay.
Lakini pia tutakuwa tuna competitions za vyuo vyote. Kwa hiyo it will be a big thing ikiwa ni welcoming freshers. Kwa hiyo freshers ya mwaka huu ni ku promise to do a lot of things. Lakini pia tuko kwenye michakato. Tarehe 4 tutakuwa na bonanza la kufungua, la kukaribisha freshers.
Okay.
The next Saturday itakuwa ni inter university, itakuwa ni female, yani tutakuwa tunazindua michezo ya kike, michezo ya mpira wa football ladies, tutakuwa tuna basketball ladies, yani kila team tunazindua team ya wanawake.
Okay.
Lakini pia tutakuwa tuna competitions za vyuo vyote. Kwa hiyo it will be a big thing ikiwa ni welcoming Freshers. Kwa hiyo freshers ya mwaka huu ni ku promise.